Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha wananchi wanafikia haki kwa wakati na kwa ufanisi. Katika kuhakikisha haya yanawezekana, wizara imeendelea kutoa mafunzo kwa wasaidizi wa kisheria na kujenga uwezo kwa watoa huduma za msaada wa kisheria ili kuendelea kusogeza zaidi huduma karibu na wananchi. Mwezi Desemba 2024, wizara iliingia makubaliano na Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa lengo la kuimarisha zaidi huduma za uwakili na kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Kupitia makubaliano haya, tunatarajia kuongezeka kwa idadi ya wananchi watakaopata huduma za uwakili. Na mheshimiwa mgeni wetu rasmi, msikia wenyewe Chama cha Mawakili Tanganyika, Tanganyika Law Society, wameeleza wazi kwa namna wanavyoshirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria, na sisi tunawaahidi TLS na taasisi nyingine zote zinazohusika na utoaji wa msaada wa kisheria, milango ya wizara itakuwa wazi kushirikiana nanyi ili kuweza kufikisha huduma kwa Watanzania walio wengi.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ina sifa kuu nne. Kwanza, sifa yake, hii kampeni ni muhimu. Pili, hii kampeni ni maalum. Tatu, hii kampeni ni mahususi. Na nne, hii kampeni ni ya kipekee. Kampeni hii ni muhimu kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo iliagiza serikali kuhakikisha inapeleka msaada wa kisheria kote nchini na hasa kushughulikia matatizo ya wanawake na watoto. Na kwa upande wa wanawake na watoto, jambo kubwa ambalo lilisisitizwa ni suala la haki ya kumiliki ardhi na mirathi. Lakini kampeni hii ni mahususi. Umahususi wake ni kwa sababu imeasisiwa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na baada ya kuiasisi hii kampeni na kuipa mahususi, ameiwezesha kwa hali na mali, kwa hali na mali. Haya yote mnayoyaona amewezesha Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Na nne, kampeni hii ni ya kipekee. Upekee wa kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni kutekeleza falsafa yake ya R4: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya.
Ofisi za wakuu wa wilaya, endeleeni kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Tunaona kila siku, iwe maofisini kwenu au mnapofanya ziara, wakati wote nyewe ni kupokea matatizo tu. Endeleeni, msichoke. Huo ndio wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Wananchi wamegombana, watafika kwa mkuu wa wilaya, nenda. Mwananchi amenyang'anywa kiwanja, anaenda kwa mkuu wa wilaya, mhudumie. Mwananchi amenyang'anywa ardhi, anakuja kwa mkuu wa wilaya, nenda. Na tunaona kazi hii mnazoifanya kila siku, tatatua kero za wananchi, ndio maana yake wanahitaji haki yao, shughulikieni hayo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwenye mpango kazi yenu wekeni mpango kazi wa kufanya ziara kwenda kwa wananchi ukiwa na hao wanasheria, na kuita mkutano mkubwa wa waathirika wenye changamoto, wakutane hapo utakapokuwa, kila mmoja aseme shida zake na zitatuliwe. Na utakapokwenda huko, nenda na mwanasheria mkuu wa wilayani kwako, nenda na wakuu wa idara, hasa zile idara zenye kero, wote waende kwenye kliniki yako na wasikilize wananchi, kila mmoja atatue tatizo lake. Ardhi pale, elimu hapa, afya hapa, barabara hapa na mambo mengine, kilimo, wawe pale. Kila mmoja apate mstari wake, awahudumie siku nzima. Kama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anafanya kazi usiku na mchana, wewe mtumishi wa halmashauri, nenda mkafanye kazi. Nenda mfanye kazi. Watanzania wanahitaji huduma ya serikali hii. Na serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Na bado tumeahidi kuwatumikia Watanzania. Na mwishoni mwa mwaka huu chama kilichounda serikali hii kinakuja kwa Watanzania kuomba ridhaa ya kuendelea kuongoza ili tuendeleze mipango mikakati hii.
Nataka nianze kwa kumshukuru rasmi kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utawala wake ulio bora na wenye maono ya mbali. Na maono haya yameendelea kuwanufaisha Watanzania. Na leo Watanzania tunanufaika kwa ubunifu wake, miongozo yake, na kwenye eneo hili kwa msaada wake. Msaada huu wa huduma za kisheria unaendelea kuwanufaisha Watanzania. Na leo Wanalindi mtaanza kunufaika mara moja baada ya mimi kuhitimisha hapa na kuzindua kampeni hii. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alijifunza shida, kero na changamoto wanaoipata Watanzania, na hasa wale ambao hawana uwezo wa kulipia gharama hii. Aliguswa na akaamua kuanzisha kampeni hii na kuikabidhi Wizara ya Katiba na Sheria isimamie. Leo hii Watanzania wenzangu, Wanalindi na nyie wenyeji mlioko hapa, hili linalozungumzwa utaanza kulishuhudia mara baada ya mimi kuzindua, pale ambako mtaanza kwenda kwenye maeneo tutakayoelekeza ili kupata huduma hii bila gharama yoyote. Mpaka jana mikoa 18 walikuwa kule Mwanza na leo tuko mkoani Lindi. Kwa kweli wadau mmekuwa na mchango mkubwa sana. Kampeni hii imetekelezwa tayari kwenye mikoa hii 18 Tanzania bara na kuwafikia wananchi takriban 1,373,099, na nyie mkiongezeka takwimu zinaendelea kupanda kwa wanufaika. Kati ya hao nimegundua kwamba wanaume kumbe wako wengi 691,773 na wanawake 681,326. Kama wanaume waendelea kuonekana kuwa wengi wakati sehemu kubwa ya waathirika ni wanawake, nataka nitumie nafasi kuhamasisha wakina mama wale wenye matatizo, msiogope pia kwenda kwenye vyombo hivyo vinavyotoa huduma hii ya kisheria. Jitokezeni kwa wingi, nenda kaeleze kero yako ya muda mrefu.